Anamkiss.
Ni mtoto wake. Anapenda na anampenda.
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Ndio hii.
Eh, ndio hiyo. Tafikiri niko naye. Huyu namjua huyu. Huyu. Mnakuanga naye? Huyu anaitwa nani?
Sheila. Hebu tungoje usiku kwanza. Na atarudi? Uko sure atarudi?
Tupeleke wenye wanalalanga usiku. Wanakujanga usiku saa ngapi?
Saa 5. Saa 5.
Huyo mtoto simjui. Hebu muende. Endeni mkiulizia na huko. Kwani mtoto lazima akuwe wa huku? Endeni mkiulizia na huko. Endeni mkiulizia na huko. Hata mnanisumbua.
Hapa ndio Shiro alikuwa anaishi. Nataka nichukue hii kwenda huko. Leta nipatie, unajifanya. Sipigani na yeye, leta.
Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you manze na tuna appreciate. Tumetembea sana, tuko maeneo ya Ukambani. Tumefika huku ndo tunataka tuingie kwa hii familia. Tuone kama tunaweza kupata mtu juu walituambia tukikuja hii masaa kuna possibility tupate mmoja wao, aidha mama ama mzee. So tumeona gari imesimama hapo na ingine iko pale. Hatujui hizi magari ni zao ama si zao, lakini director usimulike. Lakini wacha tunataka tuingie huku ndani tuone gate iko open, so tunataka tuingie huko ndani tuone kama kuna kitu. Maybe Mr. Nam kuna kitu cha kuongea ama Becky kuna kitu cha kuongea. Becky lazima ongea kitu. Ongea kitu kwa mafans na Nam pia uongee. Sipendangi watu wasiongee. Ongeeni kitu yenye mko nayo.
Sasa si ndio tumefika kuchukua. Tumekuja kwa kina Shiro. Ama?
Yeah, tumekuja kwa kina Shiro. Na so guys, tuko Ukambani as you see here, and I always represent Kamba ladies and Kamba people. Now when you see I'm wearing a yellow t-shirt, it's because of the love that I have kwa hawa watu wetu wa Kamba. So si tuko huku tunataka kuona mambo itakuwa namna gani, because tulikuwa tumeambiwa tunaweza pata one of the people, either mama au baba or mwenye tutapata. Tunaweza mpata leo. So tumekuja leo tujaribu tuone kama tutapata na tuweze kuona itakuwa namna gani. So we love you so much.
We love you too. Oh. Hebu tuingie. We love you so much. We love you.
We love you so much. We love you too.
Becky. Oi.
I'm fine.
Watu walisema nikupee kazi. Unaona aje?
Wewe unaona aje?
Mshahara unataka pesa ngapi?
Inanipenda pia kazi unanipea.
Hebu utakuwa unafanya kazi kwa siku unafagia tu.
Si ndio? Hapo nje. Kazi ni kazi.
Hii ndio muongee watu wasikie. Hii unataka kuongea vitu ya kisirisiri.
Na Becky. Becky hatuwezi ongea vitu vya kisiri. Becky siku hizi alikuwa sister yangu. Becky sasa ulikuwa sister yangu. Ushakuwa sister yangu.
Eh, mimi sister yako.
Tutafute jamaa tukupee, si ndio sisi ni kule ng'ombe, mimi ni brother yako. Ni shemeji.
Yana kadogi. Inaumananga.
Hii sidhani kama inaumananga. So
Mnaingia pale mnajua.
ni kama mnajuana na Doki.
Huko kuna magari, wanakaa watu wa pesa.
Huko watu wako na magari bwana. Sasa tufanye aje? Ni hapa ama?
Hapa ndo tulikuwa last time.
Eh, ni hapa tulikuwa. Sasa kitu sina ni hizi magari. I think ni hapa. Leo ni kama kuna mtu kifuli haijafungwa. Kifuli haijafungwa, kuna mtu.
Kumaanisha anaweza kuwa
Becky kuja kuachana dokia wenyewe itakuuma bure tu. Kuja usimame hapa.
Tena njite. Wakamba wanaitanga njite.
Achana njite. Director. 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 Kuja ujificha hapa. Na waambie director wako akinirekodi asiwahi nirekodi na vitu kwa masikio. Mwambie hiyo. Sitaki kumuita mara mingi. Asikuwa ananirekodi na hizo vitu ziko kwa masikio. Sawa? Sawa ndugu yangu? Kwa sababu tunaweza kuwa tunamuita na asikii. Kama ni kurekodi ni kurekodi. So mimi kuita mtu mara mingi na tumeenda mission mahali. Nimefungua kiti ya wenyewe.
Kai, kito.
Kai, imefunguka.
Ama ni automatic. Itakuwa ni automatic.
Ama kuna mtu ndani.
Kuna mtu anacheza na sisi.
Sawa.
Habari zenu?
Oh, tuko poa, habari?
Nzuri.
Nzuri sana.
Tumesikia wakisema watoto wanakusumbuanga hapa.
Huwa wananisumbua sana, huwa wanachezea hapa. Sasa nilikuwa nadhania ni wao walikuwa wanabisha gate.
Hapana, leo kuna wageni.
Hata pengine tumeponea, tungemwagiliwa maji moto.
Maybe tumeponea, kumbe ungetumwagia maji. Unajua kuna ule anasemanga wa
Lakini siwezi fanya hivyo kwa sababu unajua hata watoto hata wakichezea hapa wakinisumbua bado tu nawaelewa ni watoto, lakini huwa wananisumbua zaidi.
Ni ukweli.
Hata nikiwaambia waende wachezee huko wanatakanga tu kuchezea tu hapa kwangu.
Saa tumeshukuru tumepata geti iko open, tukaona tuingie.
Okay.
Na kwa introduction, mi naitwa Humphrey.
Humphrey.
Natoka maeneo ya huko Nairobi. Niko na wenzangu wako pale. Sijui kama hivi kila mtu atajiintroduce alafu tuambie ni nani, ndio tukwambie what we normally do.
Okay.
Yeah.
So mimi naitwa Justus.
Okay.
Yeah, ndio jina yangu.
Sawa.
Naitwa Rahab.
Sawa. Okay.
Sasa wewe unaitwa?
Mi naye ninaitwa Muthoni.
Naitwa Muthoni
Yes, ama Mama Abigail.
ama Mama B.
Yeah. Na sijui mbona nimewa hii introduction yote.
Hatuna ubaya, ndo tunaingia hapa.
Ama unataka kutukaribisha ndani?
Ndo tunaingia hapa.
Mama Abi.
Naweza wakaribisha lakini siwajui.
Nasema ni Mama Abi.
Ah, lakini tujue Mama Abigail.
Mama Abi.
Yeah.
Mama Abi, utasikia baya nikikuweka kaka kitu?
Lazima kwanza unielezee ni ya nini ndo ni.
Hapo papo.
Huwa tuna collect data, tunaongea na mtu kidogo, tuna collect data alafu tuna kusawadi na kitu kidogo pale.
Eh,
Hatuna ubaya. So hata akikuwekea
utamind? Eh.
sioni kama kuna tatizo.
Okay, ni sawa.
Pita tu, pita tu, pita tu, pita tu. Hawa ni wageni wako ama hawana shida hawa?
Sawa. Haina shida. Hawana shida, wanafanya kazi huku kwangu.
Oh, kuna watu, kuna vitu zinaendelea kufanyika huko.
Ya, nalisha nguruwe au ni wafanyikazi wangu.
Oh, sasa hapa ni kwako ama ni kwa nani?
Hapa ni kwangu.
Oh, hapa ndo kwako.
Hapa ni kwangu.
Sawa, sisi hatuna ubaya. Tungependa kuuliza maswali kidogo mama.
Okay.
Sisi tumetoka Nairobi na ukiona tumekuja tumefika hapa
Okay. Na Nairobi ni kubwa, wapi specific?
okay, tumetoka Nairobi upande wa Kasarani. Upande wa Kasarani. Na unaona tukiwa tumefika hapa, tumetoka all the way from huko tumefika hadi hapa Machakos. Na ukiwa tumefika hapa unaona wanasemanga ndege nayo ikipaa inajuanga mahali inaenda kuanguka.
Enyewe mmetoka mbali. Si Kasarani iko Nairobi?
Iko Nairobi.
Mmetoka mbali.
So tumetoka huko tukaona tukuja tuanguke hapa kwa sababu maybe kitu tunataka tufanye huenda kiko hapa, na kama hakiko hapa huenda kiko karibu na hapa.
Okay. Okay.
Sasa tumekuja huko na mimi ningependa tu kuuliza masuala mawili matatu.
Okay.
Mams, kwa ubaya, kuna kitu tuko nayo na hatujakuwa proved that maybe hiyo kitu ina belong hapa na maybe I belong hapa ama either ina belong hapa ama hai belong hapa.
Okay.
So ningependa kuuliza kwa hii familia yenu mam, maybe kuna kitu yote mnatafuta, maybe kuna mtu alipotea ama hamjapoteza mtu kwa hii familia yenu?
Okay. Hapana. Hakuna mtu wa hii familia ashaipotea. Na hakuna mtu tumepoteza.
Si kupoteza kwa njia maybe ya kuondoka kwa dunia ama lakini kwa njia ile ya utapata saa hizi mimi niko na ndugu yangu ama huyo sister yangu upata amegomizi, lakini si eti amekufa, amepotea tu kwa kupotea.
Okay. Hapana, hapana. Hakuna, hapana.
Hamjapoteza mtu yoyote?
Si tuko tu sawa na tuko mi na familia yangu, hakuna mtu ametoka kwa hii familia, hata relatives wangu sijawahi sikia wakisema kuna mtu wao ametembea
Amepotea.
yeah.
Sasa hapo uko na mzee ama uko peke yako?
Hapa niko na mzee na niko na watoto watatu.
Na watoto watatu.
Yeah.
Maybe kwa familia ya mzee sasa, tuseme kwa familia ya mzee. We nyumbani ushago ni wapi wewe? Ama hapa ndo ushago ama unatoka wapi?
Mimi nimetoka Murang'a.
Umetoka Murang'a.
Nimeolewa huku Machakos.
Umeolewa kwa Machakos.
Yeah.
So bwanako ni Mkamba?
Bwanangu ndiye Mkamba, mimi ni Mkikuyu.
Aha. Oh, wewe ni Mkikuyu kutoka Murang'a.
Kutoka Murang'a.
Oh.
Eh.
Sasa tuseme maybe kwa familia ya bwanako pia hakuna mtu amepotea.
Si hata sijaisikia. Ningekuwa nishajua juu nimekaa miaka mingi sana huku.
Sasa hamjapata ripoti yoyote ya kuwa maybe kuna mtu amepotea kwa familia yenu, maybe muone mtu fulani hayuko ameenda missing.
Hapa. Hapana. Na mna maswali mingi, kwani ni nini? Kuna nini? Sielewi.
Sasa kitu yenye iko hivi. Kuna wakati tumekuwa tukifanya mission zetu tukitafuta msichana fulani, mtoto wa huyu mama, lakini tukiwa kwa hiyo mikakati na hiyo mission, kuna msitu tulienda. Na kufika kwa hiyo msitu tuliweza kuokota mtoto msichana mdogo wa umri wa miaka mingapi? Miaka 8, 9 hapo. Na huyu mtoto tukamuuliza, "We ni nani?" Akatuambia anajiita Shiro. Na akasema kwao ni Murang'a. Lakini tukamuuliza, kwa hii msitu ulipatikanaje? Mtoto akaweza kutuelezea kuwa yeye alikuwa na mamake mzazi na wakati alikuwa na mamake mzazi alimsahau kwa gari. So mtoto kuangalia kwa gari wakiwa wanakaribia Nairobi town alikosa mzazi. So hii kukosa mzazi ilibidi mtoto atembee tembee kwa hizo harakati zake akajipata kwa watu wenye hajui, lakini hakuna mtu aliyeweza kumkaribisha. So walitafuta mahali walikuwa wanalala kwa nyumba ya mabati. So mchana wanazurura zurura wakitafuta chakula huko huko nje, lakini usiku ikifika kuna mahali walikuwa wanaenda kulala. So sisi tukakaa tukauliza, kama mtoto tukajaribu kumuuliza Murang'a kwenu ni wapi? Mtoto hakuweza kutuambia Murang'a ni wapi. But alijaribu kusema Murang'a kwa mlima huko kwa kanisa ini. Alisema PCA, akasema PCA kwa kanisa cha tena. Unajua tukisema tutafute PCA utaona church za PCA ni mingi.
Na pia Murang'a ni kubwa.
Pia Murang'a ni kubwa.
Na niwaulize, unajua mi huwa nasikia Nairobi watoto wakipotea, huwa nasikia watoto hupotea. Na mnasema mmetoka Kasarani. Huku Kasarani hakuna mtu amwezi ripoti huko.
Sasa sisi hatujakuja kuripoti. Ndio nimekuambia ukiona ndege inaenda penye inaenda inajua penye inaenda. Ndege inakuanga kwa kiota, lakini ikitoka inaonanga naenda kwa huo mti. So sisi hatujakuja hapa sababu tumekuja kuripoti. Tumekuja hapa kwa sababu tuko na ka information that you might be the auntie of that little girl.
Okay, no.
Umeelewa? Ningependa kuuliza kama unatoka Murang'a, uko na masisters wangapi?
Mimi niko na sister watatu.
Sisters
Na hao masista watatu sijaisikia ama hata saa hii sijasikia kuna yeyote amepoteza mtoto.
Kwao masisters zako, masisters zako. Hakuna mtoto anaitwa Shiro?
Hapana, hakuna mtoto anaitwa Shiro.
Kabisa?
Hakuna. Na mbona unaniuliza?
Na kwao masista zako, labda kuna mtoto labda anaweza kuwa alizaliwa nje ya ndoa na
Shiro ni nani?
Maybe nje ya ndoa.
akaitwa labda Shiro. Unajua wewe unaweza kuwa unasema kwa wale wenye unaona unajua ni hao, na maybe kuna wale walizaliwa nje ya ndoa, maybe Hakuna?
Hakuna.
Okay, Becky, fanya hivi, ongea na yeye, maybe ni mwanamke mwenzako. Unaweza ongea na yeye unajua venye unaweza muuliza. Acha mimi niwapee time.
Sasa Mama Abi,
Si ni wanawake tunaweza toka.
Poa sana.
Mimi nataka kuuliza aje. Mimi sina ubaya. Mi si kito. Unaona? Lakini nimekuja cha uzuri though ninashangaa. Acha tu nikwambie ukweli. Aya, sisi tulikuwa hapa last time. Aya, sisi biashara imetuleta hapa ni mtoto anaitwa Shiro. Tumefanya uchunguzi, kuna mtu alituleta mpaka kwa hii boma. Na by then tukikuja last time mtoto ni alituonesha hapa ni kwa auntie. Akasema ni kwa auntie. Of which sijui kama wewe ndio auntie yake ama wewe ndio nani. Umesikiza? Hapana, sikiza.
Mimi simjui.
Acha tu niongee.
Huyo simjui, hata sina mtoto anaitwa Shiro ananiita auntie.
Ah, sikatai, sijasema ni wako. Sawa, sijasema ni wako.
Okay.
Aya, tulikuja mpaka hapa. Bedhe tulikaa. Tukapata mfanyikazi, sijui kama ni mfanyikazi au mwanaume tu pale alikuwa anafanya shughuli zake.
Ni mfanyikazi wangu.
Yeye ndiye alitueleza unaweza patikana leo.
Okay.
Yes, ndio maana tuko Tuko hapa.
Mko hapa.
Huyo mtoto umeambiwa tulipata kwa msitu. Ni mimi niko na yeye. Na ndio tuliliamua nisipatiane mpaka tupate familia ya Sasa hiyo ndio kazi imetuleta hapa.
Familia.
Haya, kitu ya kwanza, kwa nini unadanganya?
Na nikuulize, niulize kuhusu watoto wangu. Huyu Shiro hata simjui, hata sister zangu hakuna mwenye ako na mtoto anaitwa Shiro. Kwa hivyo mimi sijui.
Hapana.
Na sijui umekuja hapa na nia gani, sielewi. Umekuja hapa na nia gani?
Sijakuja na nia yoyote. Mimi our main goal ni tupate mama wazazi wa watoto.
Sasa si mngempeleka kwa nini, kwa post?
Hapa ndio tulioneshwa pa kwanza.
Huyo simjui.
Sawa.
Huyo simjui.
Mama sema ukweli.
Simjui.
Okay, ma'am.
Kwa mtanilazimisha kusema mtoto mwenye simjui?
Ma'am. Okay, mimi naweza kuambia hivi. Hatujakuja hapa kwa ubaya. Tumekuja hapa in a polite way because tunajua kitu tunataka in one way or the other tutaipata iko hapa. And tulikuwa hapa. That's why tumerudi hapa. Tulikuwa hapa but hatukupata, hatukukupata. Tulikuwa tumeambiwa umetoka kidogo. Na vile tulikuwa tumeambiwa umetoka kidogo tukasema ni sawa, tukaambiwa siku yenye unaweza pata kurudi leo.
Na niwaulize kabla hujamalizia, nani aliwaonyesha hapa? Nani aliwaonyesha hapa? Tuanzie hapo.
Tulionyeshwa na mtu anakujua.
Huyo mwenye ananijua, ananijua aje?
Na hataki ajulikane. Na hataki ajulikane.
Na kama hajulikane, hataki ajulikane, mbona anawaonyesha kwangu?
Okay, madam mwenye ametuleta hapa sio shida. The main thing ni tumefika.
Hiyo sio vizuri.
Mwenye ametuleta hapa, hii ni boma. Kuna watu wengi wanajua boma. Kwani boma yako iko na mihadarati yenye haifai kujulikana?
Mkitaka kutafuta ingieni mtafute.
Sisi hatuko kwa ubaya.
Ingieni mtafute.
Hatukuja kutafuta mtu.
Hatujakuja kwa ubaya.
Tumekuja, mam, tumekuja kukuuliza. Mtoto, mam, itabidi mimi nitoe simu sababu sasa kama umujui, but mbona tulikuwa hebu nani Nam TV simama hapa.
Huyu simjui.
Tulikuwa hapa vizuri, tukaambiwa na nani anaitwa nani?
Sasa nyinyi ni kuambiwa.
Huyo mfanyikazi wake hapa.
Nyinyi ni kuambiwa.
Mfanyikazi wako. Na akatuelezea. Sasa wacha nitoboe tu siri, hata kama utamfuta kazi, usimfute kazi sababu ako right, by that he's right, that guy bro, you are right, cause kwa nasema tulikuwa hapa mama.
Lakini yeye hakuwa na njia yote kama ya ubaya, yeye alitueleza tu.
Nani aliwaeleza? Na huyo mnasema ni mfanyikazi wangu, ako wapi?
Sasa sisi
Wewe si ndio unajua watu wako.
Ama pia tu ama pia kwa wewe unatuambia ako wapi mama?
Na ako wapi?
Sasa tumekuja saa hii.
Si labda unajua hata yeye sijui kwao, labda amewatuma hapa, sijui mnataka nini?
Nitafute huyu mtoto Tulimpata kwa boma. Tulimpata hapa kwa boma na akatufungulia gate. Sasa mama, wacha kutupeleka venye unatupeleka mama.
Hapana. Sasa yeye tu yeye ni mfanyikazi.
Huyu mtoto umjui huyu. Huyu mtoto umjui huyu.
Huyo simjui.
Mtoto anakunywa maji huyu.
Simjui huyo.
Na hata
Hii sura hata sijaiona kwetu.
Kwani nasema nakushuku, hata hauna haja ya kusema hebu niangalie.
Imagine.
Kwa sababu naona sijaiona hii sura.
Nijua naona anatuficha.
Hii sura hata sijaiona kwetu. Hata dada zangu hawana mtoto anafanana hivi.
Mama, wacha kuwa hivyo. Mama, jaribu kuwa
Hai. Sasa mbona mnanilazimisha mtoto?
Na tunakulazimisha mtoto. Oh, kwa hivyo you see, unaona vile amesema?
Ingekuwa ni mtoto wangu.
Tunamlazimisha mtoto. Kumaanisha unamjua.
Simjui. Mnanilazimisha. Umesikia nimesema mnanilazimisha kwa sababu simjui.
Tunakulazimisha aje? Aish.
Simjui. Hiyo sura hata kwa jirani sijaiona.
Ama tuende kwa polisi watusaidie.
Ni sawa.
Juu sasa unaona huyo mtoto anajua hata anaweza kuangalia hivi najua ni aunti yake.
Ni sawa. Ni sawa. Kwa sababu huyo mtoto sio wangu na sio wa dadangu. Eh? Sasa nitasemaje mtoto mwenye simjui?
Tukileta hapo huyo mtoto hawezi kujua. Hawezi kuwa anakujua.
Na akikujua, nikimleta hapa na akujue.
Anaweza sema ananijua, kwanza aende apimwe akili kwa sababu atasemaje mimi ni wao na mimi simjui.
Akisema anakujua, aende apimwe akili. Apimwe akili kwa sababu anakujua.
Ananijuaje? Mimi najua watoto wa dada zangu. Atasema ananijua aje?
Ukisi hatuchokulazimisha tukua anakujua ama hakujui, but we are
Huyo mtoto yuko wapi first?
Huyu mtoto ako wapi? Nimekuonyesha picha. Sasa nimekuonyesha picha.
Ndo nasema ako kwa picha. Yeye mwenyewe yuko wapi?
Hatuwezi tembea na mtoto tukisema huyu anamtaka huyu, hapana. That's why tumetembea na picha ya mtoto. Umeelewa auntie ya Shiro?
Unajua ile kitu mzuri mngefanya.
Na hata umemuita, hebu muite hivyo. Wewe ni auntie ya Shiro.
Mimi Shiro ni wengi, hata kuna watoto hata wenye uchezea hapa, kuna mtoto anaitwa Shiro na huwa ananiita auntie kwa sababu huwa anafanya nini matendo mazuri. Kwa hivyo kuitwa auntie si kumaanisha wewe unahusiana na huyo mtoto ama kuna venye mnaitanishwa na huyo mtoto. Kwa hivyo mimi ile kitu ningewa advise, mwende huko tu, huko mpeleke huko kwa polisi, muniite huko.
Uko sure hata tukiuliza mtu
So kumaanisha unajua mama ya huyo mtoto?
Mimi simjui.
Na mimi nakushuku. Mimi nashuku huyu madam.
Anasema aje, nataka kuuliza tukiita mtu tu mwenye wa hii area hii yenyu.
Tumuonyeshe hiyo picha.
Ama hata tumuoneshe huu utaruka.
Iteni, muite. Muite.
Tufanye hivi. Tufanye aje? Wacha nione, wacha nione. Hello.
Mama asema huyu mtoto, aki huyu mtoto ameteseka, tumemwacha huko aki.
Hebu niwaulize.
Aki for real, mbona mnafanyia huyu mtoto hivyo?
Alikuwa
Hebu niulize, mnakuja kunilazimisha mambo yenye Hebu Endeni.
Ndio kulazimisha kivipi? Na kulazimisha kivipi? Toke tuende wapi?
Mwendeni.
Hatuendi. Hebu usinishike wewe mwanamke.
Ningoje.
Hatuendi.
Ningoje hapo.
Hatuendi.
Nikuje na panga.
Hatuendi. Huyu ameanza vurugu huyu.
Gani? Ah, sikiza uone.
Mwende.
Sasa unaanza vurugu ya nini? Kwa sababu nimeenda
Hebu mwende.
Unaenda wapi?
Endeni.
Unaanza vurugu sababu nimeenda kuconfirm.
Hebu mwende.
Kumaanisha huo mtoto wao ndio wanatesa huo mtoto.
Endeni.
Nyinyi ndio mnatesa Shiro nyinyi.
Endeni.
Ah.
Auntie, wacha kuwa hivyo tafadhali.
No. Kwa sababu mnaniuliza mambo ya mtoto mwenye sijui.
Sasa kwa sababu nimeenda kutafuta mtu ana confirm tu kama tunajua mtoto.
Huyo mtoto simjui. Hebu mwende.
Ay, hapana, Auntie,
Endeni mkiulizia na huko. Kwani mtoto lazima akuwe wa huku? Endeni mkiulizia na huko.
Acha.
Endeni mkiulizia na huko. Hata mnanisumbua.
Hapa ndio Shiro alikuwa anaishi.
Sasa anaenda wapi? Guy,
Huyu auntie mimi namshuku sana.
Hata anafunja kitu.
Guy, labda anachukulia pa.
Haya, washinde hapa wakiniuliza.
Labda tunachukuliwa mwiko ama nini?
Mningoje hapo, wacheni nikuje.
Guy.
Tanijua mimi ni nani.
Auntie, toka.
Simulia mimi bombe na kwa na
Mimi nisikie hii boma inagonga.
Kai, ona aki Mungu, hebu sikia.
Sasa tuletee tu mic tuende.
Wewe turudishie vitu zetu wewe, tuende. Turudishie mic.
Ah, tuletee tu mic.
Siwapatii.
Turudishie mic, fungua hapa.
Mniambie nani alikuwa amewatuma.
Fungua hapa.
Siwapatii.
Tupatie tu mic, hatuna ubaya.
Nani alikuwa amewapatia? Mniambie nani alikuwa amewatuma hapa?
Rudisha mic hapa.
Kwani hii ni ya pesa ngapi?
Sasa tuende basi.
Mkiniona
Hiyo unataka ufanyie nini?
Hebu mniambie, mkiniona mnaona kama siwezi nini? Ni kama siwezi nunua hii.
Hatuna ubaya, hatuna ubaya, tupatie hiyo yenye uko nayo.
Mwenye amewatuma ni nani?
Tupee tu mic tuende. Hakuna mtu ametutuma.
Siwapatii, hakuna venye mmeniweka hapa, mnitoe hivyo hivyo.
Ah, sasa.
Ndagi. Yote nani atamtoa? Mimi sitaki kugongwa.
Mwenye ameniweka hapa anitoe hivyo hivyo.
Aya, wacha basi nikutoe. Hebu weka hii chini kwanza.
Siweki.
Sasa
Mwenye amewatuma hapa kwanza mniambie ni nani?
Sasa sisi tumekosa nini shughuli?
Aya,
Aya, acha nitoe, acha nikutoe mic. Ah, usinigonge, acha nikutoe. Basi toe, toa nirushie.
Mwende mkaripoti nimekataa na mic yenu.
Irushe chini. Toa urushe chini.
Mwende mseme nimekataa na mic yenu.
Toa urushe chini. Toa urushe chini. Nitaichukua.
Beki kuja huku. Beki Beki kuja
Nitaichukua.
Hebu enda.
huku hivi.
Ah, ah, nataka nichukue hii. Kwenda huko, leta. Nipatie unajifanya. Sipigani na yeye, leta.